Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Alikiba King Kiba, mfalme wa Bongo Flava, kama ambavyo mwenyewe waga anajiita.
Yeah, of course ni mfalme kwa sababu unajua mtu kumaintain miaka 14 toka 2006 anaanza mziki Alikiba mpaka sasa hivi hajawahi kuchuja. Kila mwaka wanamuongelea ni Alikiba na sita.
Toka 2000 2006, Miaka 14 ya.
Yeah, mpaka sasa hivi miaka 14. Yeah, kwa maana yake ni mtu ambaye kwenye game Kitambo sana, kadumu sana toka albamu ya Cinderella ile na kwanza ukiangalia kuna ngoma ishawahi kutoa na alikuwa ni Mr Blue, Biskis na yeye mwenyewe Alikiba inaitwa Maria.
Kumbe kitambo.
Alikuwa ni kabla yeye hajaanza hata kuimba nyimbo zake. Kuna wimbo fulani hivi anaimba ilikuwa kama sio 2005, yani kwa ni zamani sana Alikiba, lakini kila mwaka anaonekana ni mtu ambaye yuko bora bora bora, kwa lazima tumuite king wa Bongo Flava kwa sababu ame maintain status yake kwa muda mrefu.
Hajawahi kuchuja. Ni kama tu vile Diamond naye miaka 11 bila kuchuja.
Na 11.
Unaona, kwao ni moja kati ya msanii ambaye of course kwenye game la Bongo Flava wacha ajiite king.
Yeah, of course.
Unaona, wacha ajiite mfalme. Lakini unaambiwa kwamba kwa sasa hivi bwana Alikiba ameweza kupewa hii tunaita ni special welcome from TikTok, kwamba wamempa ukaribisho maalum kutoka kwenye mtandao wa TikTok, ambapo wengi sasa hivi tunaona wako kule.
Yeah. Yeah. TikTok na yeah, wanakuambia kwamba
Alikiba alikuwa ameposti jujuzi hapa anakula pilipili.
yeah, afu sasa hivi ndo wamemfanya, yani amekuwa vile amekuwa msanii wa kwanza wa Tanzania na TikTok na kumkaribisha.
Msanii wa kwanza ambaye katambulika na TikTok mpaka akapewa hiyo special welcome.
Yeah.
So hii hapa hivyo ameweza kupost, anasema kwamba special welcome from TikTok to official Alikiba being the first Tanzanian artist to get special welcome from TikTok. Unaona sasa hii hapa hivi manake ni kwamba hii hapa hivi inampa kwanza inampa appreciation fulani hivi kwamba bwana yeye ni msanii mkubwa ambaye ameweza kutambulika na TikTok ambayo tunafahamu kwamba huu ni mtandao wa kidunia ambapo imeweza kumtambua Alikiba kwamba ni moja kati ya msanii ambaye amepewa hiyo special welcome kutoka Tanzania.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah, dunia. Yeah.
Manake wakina Diamond, wakina nani wote
Wale ambao tushakuwaletea kwamba wako verified, kuna Idris, kuna Idris na kuna yule J nani J Mondi, kuna Diamond mwenyewe na watu wengi sana wana account, lakini msanii pekee ambaye TikTok imeweza kumtambua kutoka Tanzania ni Alikiba.
wana account kule. Anaitwa Jmondi, yeah. Ni Alikiba ndo msanii ambaye wameweza kumtambua, wanaita ni the first Tanzanian artist to get a official welcome from TikTok.
Ni Alikiba. TikTok.
Unaona, so ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ukiachana na hivyo ni kwamba bwana, sasa hivi kuna tetesi ambazo zinaendelea mitandaoni kubwa za kutisha, za kushangaza, na kila mmoja amebaki ameduaa kwamba he, nini tena, nini kinaendelea?
Ambazo zinaendelea mtandaoni kweli. Yeah. Kwa nini? Yeah.
Tunafahamu kwamba Alikiba alikuwa na meneja wake ambaye ni Dada Kibonge, wengi wanamuita Dada Kibonge au SM Gimba ya SM Gimba.
Yeah. Yule nani? Gimba. Yeah.
Mdada huyu bwana ndo alikuwa meneja wake baada ya kutoka Seven Mosha.
Yeah.
Unajua Seven Mosha design kama walikorofishana, sijui walikorofishana, sijui walifanya nini, lakini Alikiba alikuwa anadai kwamba bwana bado tunafanya naye kazi, bado tunafanya naye kazi, lakini kumbe alikuwa tayari wameshaachana.
Yeah, lakini hakuonekana. Kweli.
Unaona, so hakutaka kuweka. So unajua tena Alikiba ni msiri, ya msiri sana.
Alikiba msiri sana kweli.
So baada ya Seven Mosha tukaja tukamwona yupo na Ommy Dimpoz.
Yeah.
Unaona wameenda wote kule kwenye ule mwaliko ambao alipewa, lakini pia akarudi na nini na vitu kama vile.
Yeah, okay.
So baada ya pale, baada ya Seven Mosha kuondoka, Alikiba akawa na manager mwingine ambaye ni S Mgimba.
Yes, Mgimba.
Unaona, yeye ni madada tu.
Afuata mimi nataka kuuliza hilo swali, kwa nini Alikiba yeye watu ambao wana manage tu na kwa ni madada?
Yeah. Kwa sababu muziki wake unapendwa na madada.
Au kwa nini? Unajua mwanaume huwa anaweka effort kubwa sana kwenye kazi kulinganisha na unajua mwanamke mimi wana sawa au wanawake kuna wanawake ambao wana perform vizuri kazi zao, lakini mwanamke aga kidogo kuna ile serious sometimes anaweza kupata tatizo dogo sana akafishana na mume wake akashindwa kufanya kazi akabaki ndani analia. Umeona?
Matatizo akaleta kwenye kazi.
Akaenda kwenye kazi, lakini mwanaume inaweza ikatokea tatizo, lakini kwa sababu alikuwa na kazi fulani atakuwa kaifanye, anaamua tu kuvunga kwanza tatizo kama vile alipo na atimize kazi yake, wajibu wake kama manager. Alikiba kidogo angebadilisha mfumo wa manager bana. Yaani mimi namshauri kwa sababu
Lakini Seven Mosha alikuwa ni kiongozi mzuri.
Yaani hata kama ni kiongozi mzuri, kwa nini sasa waliachana? Unaona hapo unaanza kujua kwa nini waliachana, akaja mwingine akaachana, akaja yani hadi huyu Bonge wanamuita Chibonge, na yeye taarifa ambayo inakuja sasa kwa sasa hivi kwamba ameshamtimua official, yani kwamba sasa hivi Alikiba hana manager.
Naona wanasema meneja wake ni mtoto wake.
Mtoto wake sasa hivi yule nani?
Kian.
Kian yule mtoto wa kadogo sana.
Katoto kadogo hata akajaanza hata kutembea.
Ndo meneja wake sasa hivi. Umeona? Kanatembea lakini sasa hivi.
Sasa ndo kameneja.
Kameneja kake. Sasa sijaelewa kwa nini Alikiba asibadilishe mfumo wa kutoka kutumia madada na kaanza kutumia wanaume. Au wanaume Tanzania mameneja ni wachache. Nashindwa kwa mfano tukachukua mameneja ambao wanajulikana sana hapa Bongo Bongo.
Babu Tale,
Babu Tale, Mkubwa Fela, wakina Salamu SK, wakina Jose Mtambo, nani tena?
Yes, kina Salamu SK. Yeah. Jembe ni Jembe.
Jembe ni Jembe. Kuna wanaume ambao Ya, wakaa
Mjerumani. Mjerumani yule meneja wa Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Jose Mtambo ndo meneja wa Ibra.
Yeah, lakini pia hata Aidan.
Aidan Alikuwa manager wa Alikiba yule.
Manager Alikiba pia huyo.
Kwa mwanamke yule.
Mwanamke.
Kishapita. Aidan sio Aidan kabisa, mwanamke huyo hapa. Kwa maana yake Alikiba manager zake wote ndo hao wa kike. Sasa hatujui tatizo ni nini, au wanapenda sana, au wanamuona wanamshauri kidogo, alikuwa amepumzika au inakuwaje?
Labda kumshauri mambo madogo madogo ya kimapenzi pia.
Hamna, isha mapenzi kwenye kazi najua. Sasa
Lakini nasikia sikia kwamba bwana dada Kibonge alikuwa ni mshikaji na lile alikuwa Mshikaji alikuwa anapiga pale.
Alikuwa anamuelewa mshikaji. Inaonekana inavyosemekana kwamba tetesi kwamba mshikaji yule mwanamke alikuwa yani hawajibiki inavyotakiwa. Yani nguvu anataka Alikiba, yani alihisi labda atatumia nguvu sana kubwa
Mdada hata yeye ukimwangalia tu mzembe sana.
yule mzito, yani si alikuwa anaongea hata sijui kwa kweli. Yani si ataongea nini ambao ataeleweka kwamba kweli manager amesema hiki na hiki. Hata hana hata msimamo, yani tuseme kwamba ikitokea kwa mfano hata issue ya wale wasanii kuondoka, kama ilivyokuwa kwa Harmonize alivyoondoka kwamba Salamu SK akakaza kama manager, walipe hela. Yule mwanamke asingeweza kukaza bana. Yule manager wa Alikiba.
Hivi pale kweli wanawake walivunja mkataba?
Walivunja mkataba maana yake kila kitu kikabaki kwao. Kama walikuwa na akaunti za YouTube hawakunyang'anywa, wakaendelea kumiliki. Yule mwanamke kwa sababu manager wa Alikiba atakuwa ndo awe na manage na wale wasanii wengine, si ndio hivyo? Kwa sababu yeye ndo anakuwa manager wa King Music, si ndio hivyo? Kwa wale wote wanakuwa chini yake, yani wote wasanii. Alikiba ndo msanii mkubwa, lakini wale wote wanakuwa chini yake. Kwa kama unavunja mkataba unaondoka bila kuna nini, lazima walipe, kuna gharama walipe. Unaona, yule mwanamke itakuwa kidogo kutafuta mwanaume ambaye yuko serious kwenye issue ya pesa. Lakini Alikiba ni mpole mpole sana, lakini ndio hivyo. Hatujui leo ana mipango gani kwa sababu hatujui kabisa kwamba
Kwa sasa hivi tutegemee tena mwanamke.
Labda anaweza kabadilisha au akaenda yeye mwenyewe, sasa basi najiendesha mimi mwenyewe. Lakini kazi kama kazi lazima utakuwa na uwe na manager wako ambaye anaweza kumanage kazi zako kila kitu. Huwezi kufanya kila kitu wewe mwenyewe, huwezi kufika, yani huwezi kikweli. Kwa lazima anaweza labda atapatikana mwingine. Na mimi naamini kuna watu ambao manager wenye pesa ambao wanatamani kufanya kazi na Alikiba. Kwa S Kagimba, S ndo Kagimba.
S Mgimba.
S Mgimba. Kaondoka, hayupo tena kazini kwa Alikiba. Kwa hiyo tumuone tena na kazi zingine, labda akiwa anajishughulisha na issue zingine tofauti na muziki.
Labda ataendelea tena muziki, si unajua tena labda anapenda entertainment. Hauwezi ukamtoa labda mtu alikuwa anafanya nini huko akaja kuwa manager. Lakini pia inawezekana mtu yoyote kuwa manager wake.
Yeah, mtu yoyote ambaye sio kwamba hadi mtu ambaye
Anafuatia muziki.
Yaani issue ni wanachoangalia pia ni issue ya pesa. Kwamba hapa kwa anaweza hata anaweza kawa na shida ya milioni 30 kwenda labda South Africa kutoa shooting akanipa hela. Unaona? Kwa hiyo ni issue ya mtu ambaye yeyote ambaye anaweza kuwa sisi akawa anatoa hela ya kufanya shooting, kwenda Roots, kwenda wapi kupiga show, akawa anakuhangaikia ya kutafuta mashow, yeye ndo anahusika, ndio maana ya manager.
Akakuhangaikia kutafuta show nini?
Kwa hiyo sio lazima kwamba hadi hao anafuatia mambo ya muziki.
Okay.
Yeah, ndio hivyo tu. Kwa hiyo hayupo sasa hivi kwa na Alikiba.
Hayupo na Alikiba. Kwa Alikiba sasa hivi bwana za chinchini, wadaku wale wanaanza kusema kwamba bwana Alikiba amemweka mtoto wake. Sasa mtoto manake ana pesa sasa.
Mtoto pesa anapewa na babake, afu yeye ndo amna, lakini yule ni utani tu mimi nahisi.
Ni utani hapa na pale.
Utani hapa na hatujui baadaye atakuja labda atamtangaza mtu mwingine tena kwamba huyu ndo amekuwa official manager wangu tena baada ya kumuondoa yule mdada Chibonge.
Ya mdada Chibonge. Bwana, unaona maoni gani kuhusiana na uamuzi ambao Alikiba kauchukua? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.